Katika jumba la maduka la Sunbeam katika mji wa Nairobi hii leo wamekadiria hasara baada ya sehemu ya jumba hilo kuteketea. Kulingana na waandishi wa habari, wazimamoto kutoka idara ya huduma ya Nairobi NMS walifika haraka na kusaidia kuzima moto huo. Tupate taarifa hiyo.
Moto umeshuhudiwa katika jumba la biashara la Sunbeam katikati mwa jiji la Nairobi asubuhi ya kuamkia leo. Moto huo unasemekana kuanzia kwenye ghorofa ya nne ya jengo hilo na sababu ya moto huo bado haijabainika. Idara ya huduma ya Nairobi NMS iliwajibika haraka na kuchukua hatua ya kuzima moto huo kwa haraka. Kulingana na ripoti, mkasa huo wa moto haukumdhuru mtu yeyote, bali ulisababisha hasara kwa wafanyabiashara wenye jumba hilo na msongamano wa magari katika barabara ya Mfangano. Cha kustaajabisha ni wafanyikazi wa huduma za matibabu katika kaunti ya Nairobi waliwasili na kuondoa watu waliokusanyika kwenye jumba hilo. Mkuu wa idara ya moto kaunti ya Nairobi, Wilson Wanjiru, amesema kuwa ni muhimu kwa wanaomiliki majumba kuwaelimisha wapangaji kwa kufanya mazoezi ya moto ili kupunguza hatari ya moto na kufuata sheria za kipengele cha usalama na afya cha mwaka 2007 na sheria za kudhibiti visa vya moto unaostahili kufanywa angalau mara moja kwa mwaka. Celine Nyangere, LookUp TV, Nairobi.
Kwa mara